Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu. Edwin Sifuna kupitia ukurasa wake wa Facebook aliweka posti hapa kwamba "Landed Mwiyogo Senior School, Kieni constituency in Nyeri. Took time to speak with the students and teachers. Majimbo Kalasinga, Senator Osotsi, Pauline Njoroge and I are representing the Linda Mwananchi team at the funeral service of Anna Ndung'u, mother to former area MP Kanini Kega." Sasa hiyo hata sio issue. Issue ni hapa kwa comment section. Si unaweza kuona picha ya kwanza hapo ya kina Edwin Sifuna, chopper ndo hiyo iko nyuma. Sasa comment section ndo akaja sasa. Fred Ndalo hapa amemwambia kwamba "I want to believe that in that plane we must had a UDA MP, governor, senator or any, because we know who Kasongo is and what he can do at such a time." Unajua tena watu walishaamini kwamba wanasiasa wengi tu ambao wamekuwa wakipoteza maisha yao kupitia ajali ya ndege inapangwa na serikali, na tunapozungumzia serikali tunamzungumzia William Samoei Ruto. Kwa hiyo any day any time, ukiona hawa viongozi wa upinzani wanatumia chopper, comments kama hizi hapa inakuwa kitu cha kawaida kabisa. Wanaizungumzia kwenye hiyo angle kwamba wewe unatakiwa kuwa makini, wewe unatakiwa kufanya hivi, avoid kabisa na mambo kama hayo. Kuna Dan Nabia hapa anasema, "Omwami, please avoid choppers at all costs. Sometimes your enemies are never far away from you." Na hapa kuna Vicky ambaye yeye anasema, "Omwami bana, wacha kupanda hizo ndege, unataka kutupatia stress na unajua anakonda vizuri. We have a plan in 2027, kindly take care Omera." Mwingine Eluya hapa anasema, "Na usipost ukipanda ndege, we still need you." Mm-hmm. Nzuki Dominic anasema, "Avoid choppers sir. Kasongo can do the unthinkable. We need to see you receive the sword next year pale Talanta Stadium." It's Mkardinali hapa anasema, "Nikikumbuka kina George Saitoti died in that mkebe and all deaths recorded in Kenya concerning choppers most ni opposition na kuhurumia mhesh. Kaeni rada bwana, Waluhya watatu kwa helikopta moja, mnanipea pressure. Kindly avoid choppers, Josephat Eshikumo." Hizi comments ni nyingi sana. Francis Tika anasema, "Unknowingly you are encouraging young souls to work smart and hard to become Sifuna. But why use the same chopper as the Linda Mwananchi team? Don't you fear for to be ngenoed? Eh? I'm just but concerned. Nikikumbuka mambo ni matatu naogopa." Mwisho kabisa, Brave Maina, "Sisi ndio Sifuna, Sifuna." Okay. Rogers anasema hapa, "Hii mambo na ndege wachana nayo kiongozi, wanakumulika sana." Alafu hapa kuna Anthony Juma ambaye anasema, "Sotsi na chopper kwa one environment." Yani hapa sasa comment kubwa ambao watu wanatoa ni story ya chopper. But again kuna sehemu zingine inabidi tu uende na chopper, utafanyaje? Kwa sababu ya muda, kwa sababu ya shughuli nyingi, kwa sababu ya distance. I understand kwamba Rigathi Gachagua yeye inakuwa vigumu sana atumie chopper, and most of the time yeye akitaka kusafiri maybe kwenda Mombasa, huwa anaenda kwa gari, lakini sasa kuna stop overs nyingi sana, unakuta maybe kama ni Machakos au yani huwa anaenda lakini ni vigumu sana yani chopper siku hii amefika, inakuwa ni vigumu sana, lazima anatumia magari same and ni kitu ambacho hata kina Sifuna hawa wamekuwa wakizungumza, chopper kama haina viongozi wa UDA inaweza ikawa ni stress kubwa sana, inaweza ikawa ni kitu kigumu sana kuamini na vitu kama hivyo. Rigathi ameisema, Sifuna ameisema, wengi tu wamekuwa wakiisema, but again ndo issue ambayo imetokea huko. So tunavyozungumza sasa hivi nasubiri hizo clips kutoka kwa kina Edwin Sifuna. Wanampumzisha mamake Kanini Kega leo hii huko Kieni, Nyeri. Nina uhakika pale kutakuwa na mambo mengi sana. Rigathi Gachagua yuko present. Nimeona viongozi wengi sana wa opposition wamefika pale. Sasa Kenya siku hizi ilishajitafutia shape yake. Leo hii yani event kukiwa na upande huu mwingine wa upinzani, inakuwa vigumu sana kwa viongozi kufika, viongozi wa upinzani. But again viongozi wa upinzani pia wakiwa na nani shughuli yao, inakuwa vigumu sana kwa wale ambao wako kwenye serikali kufika na vitu kama hivyo. So tunasubiri updates kutoka huko. Before niendelee, Taarifa hii hapa naomba uiangalie mtazamaji wangu. But again, kwa wale ambao tayari wameiona, you can just skip Tukutane Mbele. Yes, kwa wale ambao wameiona just skip Tukutane Mbele, kwa sababu nataka nikupe taarifa kutoka Kiambu ambao kwa upande wangu mimi nimeifurahia sana. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajaiona kindly ione. Kwa wale ambao wameiona tayari, you can just skip Tukutane Mbele. Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu, and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000, kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000, na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue Mimi WJ, mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie, WJ, niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana, hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya. Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.
Okay, sawa. So before nikupeleke Kiambu huko kwa Matangi, kuna taarifa ambayo ina trend sasa hivi kutoka huko Moyale town and taarifa yenyewe inasema kwamba police clashed with protesters in Moyale town on Thursday after residents took to the streets to demand the release of former chief Dabasa Dambi and community elder Gurach Dambala, whose disappearance under unclear circumstances has triggered tension in the area, leaving at least three people injured. And after officers fired tear gas and live bullets to disperse crowds in the town center and along key roads. Residents say the two elders were taken by security officers after publicly opposing the proposed construction of the T2 security company, disputing administrative boundaries changes affecting parts of the Marsabit County, with the protesters accusing state agencies of targeting local leaders critical of the government's action in the region. So huku Moyale one time inasikika sana, sijui kama mmeisikiliza hii video au umeipata. Unatakiwa kuisikiliza kwanza ndo tuendelee.
Wachana naye wewe. Wara reebuu dhuftanii mootummaa xiraa'u isa takkan nu godhu. Lam 84iitiin jibba. Jaarrolee lama walitti.
Amuntaan namni kun Keetiin haadha raayaa of tolchitanii haatanii akkasumaan dabraa.
Okay, ndo hali ilivyo huko Moyale.
One time umeisikiliza vizuri sana and wao wanahisi kuna vitu haviendi wanavyotaka and mpaka unaona watu wanafanya maandamano, wewe ujue tu imeshindikana, au hata watu wale ambao wanataka kuongeleshwa wameongeleshwa, lakini mambo hayajaenda hivyo hivyo ambavyo wao wanataka. Sasa nataka nipeleke Kiambu. Kiambu wana gavana ambaye ameongea kitu cha maana sana and natamani kuona hata counties zingine magavana wanaongea anachokiongea gavana wa Kiambu. So amefanya nini? Anatuambia progress ya county. Unajua most of these leaders, they don't even tell us tulitoka wapi, tumefikia wapi, tumepiga hatua gani na vitu kama wanatuambiaga tu hizi stories za Abunuwasi hizi. Hizi story nyingi tu. It's either wanatuimbia two term ama wanatuambia vitu ambavyo sisi hata hatuna haja navyo. Sasa iko hivi, gavana Wamatangi alihakikisha revenue ya county inapanda bila mwananchi kuumia. Yani one of the most important things ambazo kuna muda hata natamani kuona hata kwenye serikali kuu. Ruto na watu ambao wanamzunguka, wabunge wanaompa ushauri na wengi ambao wako pale, but unakutaga wanapotaka kufanya kitu lazima mwananchi anaumia. And waga najiuliza, kwani hamwezi mkaumiza akili mkapata mbinu ambazo mnaweza mkatumia na mwisho siku mkapata tu faida bado? Yani mkapata faida lakini bila mwananchi kuumia. Unajua kuna muda unaambiwa kuna mtu yeye anauza kitu anauza moja wiki moja. Anakaa sana ndo auze, anakaa ndo auze, lakini kuna mtu anauza kila siku, kila mara anauza na anarudi tena soko, na kila mara anauza, yani inakuwa rahisi. Umenielewa sijui? Lakini sasa kama wewe unataka kutengeneza kitu lazima mwananchi aingie kwa mfuko. Serikali unataka kutengeneza kitu lazima mwananchi tena uingie kwenye mshahara wake. Hatua huwezi ukapiga, yani taifa unataka lijengeke, lakini bado unakuta mwananchi anaumia. Unaweza kuwa unajenga taifa, mwananchi naye sio kuenjoy vile, lakini mwananchi naye kuna namna anapata afueni. Sawa, tutafuteni mbinu. So nataka tumsikilize hapa gavana. Kuna point hapa alitoa point ya maana sana, naomba tupite nayo alafu ndo tuidiscuss.
When I became governor, this county was only putting together resources to change the lives of the people. Only 2 billion. When they did their best, they did 2.9 billion. In one year, I did 5.45 billion, an increment of almost 3 billion in one year. This year, my target, and you'll be able to see it out there publicized, our target, we are not doing anything less than 6.5 billion this year. Actually, we are targeting to do 7.5 billion. And there is no increment that we have done in charges or levies or fees or licenses. What I did was to stand in front of the queue. I'm sure mmesikia mara nyingi ikisemekana, angalia magavana wote 47. Gavana ako na record saa hizi ya gavana amekaa kwa kiti yake, sasa ni mwaka wangu wa 4. Hii mguu yangu haijapanda kwa ndege kwenda ng'ambo nikiongoza hawa watu yangu ati kuwaonesha vile watu wanalipangwa per diem ya haraka to earn a million or 200. I told them we are working from here. Problems are in the county, our people are in the county, let us resolve the problems. Tukitaka mambo huko ng'ambo, piga simu, kuna technology. Ukitaka video call, piga video call. Badala ya kusafiri ulipe ticket, ule mtu mtaonana huko ng'ambo utamwona kwa screen, ama namna gani jameni? Nikamwambia badala ya kwenda huko ati tunataka kwenda kukula zile nini za huko, zile French na hizo na hizo vitu zingine za Italy zile, nikamwambia tupike hapa. That way we can save the resources. And that is how today this county, our development budget, when you made me governor, for those of you, because you vote here in Kiambu, when you made me governor, the development budget for this county was less than 800 million. Today, our development budget is above 4.5 billion, going now to 5 billion. So we'll be able to change the lives of people. We are focusing across the whole spectrum, from building the schools and building hospitals, equipping them, putting ambulances, which we have put. I became governor when this county was leasing ambulances. We were paying a bill every year of more than 24 million to lease ambulances. Today, every single of our 14 level 4 hospitals has got its own ambulance and some have two.
Yaani hapo gavana anakuambia iliongeza mapato bila kuongeza mzigo kwa mwananchi, indirect, na ndo Tunataka, unajua, badala ya kuongeza taxes, wao waliboresha ukusanyaji wa mapato na kuziba mianya ya wizi. Unakutaga watu wanaiba sana kwenye hizi counties, wanaiba sana. Sasa wanapoiba, nyie revenue mnatoa wapi? Si mtaenda mnawaumiza sana wananchi. Unakuta mtu anafanya biashara yake pale ndogo, mwenyewe profit anatengeneza ya shilingi 300 by jioni, lakini wewe unataka akupe shilingi 100. Sasa si umemuumiza mwenyewe, biashara inaanguka. Asipoingia pale hata kidogo, ili hata ungechukua 20 na uchukue kwa watu wengi, si kama tunaelewana, na unachukua kwa watu wengi, lakini mbinu ya kuicollect nao upo, yani upo vizuri kabisa, yani njia ni nzuri, pesa zinafika vizuri kabisa. Lakini sasa viongozi wetu hapa, unawaambia hivyo wanakuangalia tu, unashangaa vipi hapa. Lakini pia aliweka mfumo wa kidijitali. Unajua malipo mengi yanafanywa kupitia mifumo au mfumo wa online, jambo ambalo limepunguza hiyo corruption ambayo tunazungumzia. Alafu pia kuna uwazi, kuna uwazi kwa sababu at the end of the day unajua vizuri hii county bana, leo tumeingiza kesi fulani, mambo ya sijui nipe sijui ticket nakupa alafu na pale tunalipia pale, hata mwananchi mwenyewe anajua mimi sikupi cash, lipia pale, maisha yanaendelea. Alafu pia imeziba mianya yote kabisa hiyo mfumo wa kidijitali. But again, kitu cha tatu ambacho nimependa, biashara ndogo hazikubanwa. Unajua watu wanapoumia, wanapolia, wanatuumiza, mazingira hawajatutengenezea vizuri. Sasa si hao watu wa biashara ndogo ndogo si ndio una collect 50 50, ndo pesa inapatikana. Alafu unajua Kiambu imebarikiwa, wana kaunti kubwa sana. Sasa kama wengi wanafanya biashara, at the end of the day county haiwezi kukosa kuingiza pesa. But again, hata sio issue ya kaunti kwa kubwa au ndogo. Yaani hata unaweza kukuta kaunti ni ndogo, lakini kuna namna wamepanga mambo yao na mambo yanaendelea vizuri. So naweza nikasema anapendwa na atapendwa sana huyu hapa governor kwa sababu hizo fedha pia za kaunti zilianza kuonekana zinafanya kazi. Unajua kama hufanyi kazi vizuri, huwezi ukasema hata umeokota shilingi ngapi. Hivyo ambavyo wanasema, wengine ni wezi. Most of them are thieves. Kusema tu tulitengeneza 5 billion ama sijui tumepata, si anajua ataulizwa amefanya nini, lakini huyu jamaa ana confidence kwa sababu anajua watu wanaona shughuli ambazo yeye anafanya. Lakini the most important thing ni alipambana na ufisadi. My friend, you're not going to collect that kind of money if your people are corrupt. Uwezi. With corruption ndo adui namba moja. Sasa deal na corruption, wewe upate pesa ambayo inatakikana. Kama huwezi kupata, wewe achana nayo tu. So lakini pia unajua ukileta pia huduma karibu na mwananchi au wananchi inakuwa ni vizuri sana. Pale mashinani huduma lazima zinakuwa karibu. Watu wanaona thamani ya pesa wanazolipa. Sasa kama ambulance wanazo, yani kuna sehemu hata yani ndio upate tu ambulance. Ndugu yangu, yani wewe utakuwa umezunguka sana. Utakuwa umezunguka sana. So huyu ni mtu ambaye anapendwa kwa sababu leo hii ashajenga imani kwa wananchi. Watu wanamwamini kulingana na hivyo vitu ambavyo anafanya. Watu wanamwamini kabisa. Alafu pia sio mtu wa siasa siasa nyingi, kuumiza sio wananchi, ongea hii, ongea hii, mimi ni tuta. Hapana, kazi yani ndio inaongea kwanza. Kazi inaongea kwanza. Alafu investors ni muhimu. Huwezi kuwa unaongelelea pesa na uzungumzie investors. Lazima unatengenezea investors mazingira mazuri ya kazi. Mtu anataka kufungua biashara, wewe mwenyewe unamcharge mpaka yani hata uelewi unamcharge, yani unamcharge too expensive. Yani wewe unamwambia mtu ndo ufungue hii biashara unahitaji, mwenyewe anakuangalia anashangaa, sasa nifungue biashara au hii hela niipeleke sehemu nyingine? Watu hivyo, yani tunataka kuishi hivyo, lakini serikali yetu sema hivi vitu bwana, utaonekana mtu wa wivu, sijui nini na mambo kama hayo. Tunapatana kwenye video ambayo inafuata. Asante sana kwa wewe ambaye tunapatana each and every time hapa Double Updates. Mimi nakushukuru sana, tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.